Waalikwa rasmi ambao watakuwa wanakuja kuketi hapo. Naomba kama unajikuta hauko katika orodha ama listi ya wageni, na kuomba upeane moja katika ulipoalikwa kukaa hapo, tafadhali tunakuomba. Kali sana kabla hajachukuliwa na Ikulu. Timu zitakazoingia baada ya hizi timu mbili ambao aweze kuwasaidia waweze kusonga mbele kimaisha, wawe Ouma, Tony Kegoshe. Nimeona Mheshimiwa Nixon Korir ameingia. Haya, tukiendelea timu ya Woodley kuna Felix Ochieng, John Wafula, Joseph Okwach, Josiah Nduku, Kevin Nyalo, Eugene. Leo mpira itakuwa ni ngoma ngumu ama ngumu ngoma. Mariga kwa hivi sasa wakiwa wanacheza na Woodley wamefungwa mbili, lakini kusaidia vijana kutoka kwa maeneo ya Kibra ili waweze kujiendeleza kimpira, kimaisha na kuleta
Side hii side yetu, face hii side. Oi. Oi, side yetu. Hii side. Angalia juu. Oh.
Kiswahili ama?
Whichever.
Okay, can I? Okay. Majina yangu ni Mwangi Njehia, MCA Woodley Kenyatta in Golf Course, na leo tuna tournament ya Mariga, McDonald Mariga, na tumekuja tunataka kuona talanta sababu we believe in Kibra tuna talanta. Ndio sasa tumekuja tuone hizi talanta, tuone venye wanafanya, na pia mkiangalia hii kiwanja si mzuri, tuna Mariga na vile ameanza hapa sasa, najua mambo itakuwa mzuri sababu pesa ya CDF iko itajenga hii uwanja. Niko na ma MCA wenzangu hapa, nina Mheshimiwa Nyambura, Mheshimiwa Beatrice na Mheshimiwa Lea Ntimama, na pia hao wamekuja kusupport Mariga tournament. So we are so happy na tutataka kuona venye itaenda, sababu I believe tukicheza hivi tuna mpaka wasichana tunajenga Woodley, tuna talents na si football peke yake. Very soon hii kiwanja tulifanya tendering on 25th of March of May, na tunakuja kuiunda, tunataka kuweka swimming pool, running track, kila kitu itakuwa hapa. Asanteni. Mheshimiwa Colin, karibu.
Okay.
Nita invite my MCA waongee pia kidogo.
Okay. Asante sana. Vile mmesikia kutoka the area MCA.
Tuanze na wewe.
Leo tuko hapa Kibra, Woodley Ward ili kuweza kushuhudia na kushiriki katika McDonald Mariga football tournament, na tumekuja hapa kama jirani. Mimi ni mbunge jirani wa Kibra na Mariga is the most decorated footballer in East and Central Africa. Na tumekuja hapa kwa sababu vile unajua viongozi ambao tumekuwa hapa, viongozi kama the late Ken Okoth, yeye focus yake ilikuwa ni education, na pia tunajua kuwa talanta ni kitu muhimu ambayo vijana wengi sana wanategemea talanta.
Na tunafurahi kwa sababu McDonald Mariga ameleta hii kikombe ya kushindania ya football ya McDonald Mariga Cup, na tunaona kuwa mateams ambazo zinacheza leo hapa ni teams 27 kutoka kila ward za Kibra. Hii ni ishara nzuri kwa sababu hii ni kumaanisha kuwa tunaleta Kibra pamoja. Wards 5 wanacheza pia vijana, wanaume kwa wanawake ambao wanacheza leo, na McDonald Mariga amejitolea kuwa atasupport, inshallah Mungu akijalia atakapochaguliwa tarehe 7 mwezi wa 11, atatumia talanta kuonyesha kuwa kusupport vijana vile yeye mwenyewe alicheza katika uwanja wa Woodley, na mnaona vile uwanja huko. Hii uwanja inafaa kutengezwa na ni mzuri kwa sababu hata mimi naona nimevaa jezi, nimetengeneza, nimecheza kama mmoja wa Mariga, marafiki wa Mariga, na tumeona kuwa uwanja inataka kutengeneza, na pia vijana wengi ambao wamekuwa wakicheza mpira ambao kuna talanta tofauti kama uimbaji, uchoraji, wale ambao wako na talanta tofauti tofauti wameweza kutengwa hapo mbeleni, na nzuri kuwa na kiongozi ambaye ni kama Mariga ambaye ameona kuwa talanta pia inaweza kulipa, na tunashukuru kwa sababu Mariga mwenyewe, Mariga tunakupa challenge kwa sababu pia wewe umekuwa kijana, umelelewa hapa Kibra, umelelewa hapa Karanja, umekuwa Kisumu ndogo, umechezea hapa Woodley. Vijana wengi hapa wanacheza mpira hawana mtu ambaye anawashika mkono, na kwa sababu umeanzisha hii McDonald Mariga Cup, tunaomba pia walete wale scouts ambao ulicheza nao katika pale Champions League, tuweze kuexpose talanta ambayo iko hapa Kibra na pia Nairobi kwa ujumla. Na kama mbunge jirani wako, mimi niko tayari pia kutengeneza teams zangu kule Lang'ata, tukuwe na team Kibra, tukuwe na teams Dagoretti, tukuwe na teams katika Nairobi nzima, tuweze kuanzisha tournament ya Nairobi nzima ili tuweze kucheza mpira katika Nairobi yetu na kuwa na wana kandanda ambao wanaweza cheza katika Nairobi pia kuweza kucheza vile wewe ulifika na pia kusonga mbele. Na tunashukuru sana. Sasa nataka nikaribishe pia Mariga. Mariga, sasa karibu, useme pia jambo.
Yes, asanteni. Leo ni siku ya sports na nimefurahi sana kwa sababu tunacheza hapa na vijana wetu wa Kibra na tumeona kuna talent sana. Kwa sababu mimi naamini kuna mtu anaweza kuwa employed in three ways. Either education itakupatia kazi, biashara na talent. Na tunaamini talent inaweza fanya upate ikuwe kama kazi. Na tumekuja hapa tunurture vijana wetu wafike mahali sisi tumefika na watupite. Kwa sababu mimi nimeshinda Champions League na naweza taka kijana mmoja mwingine kutoka Kenya ama kutoka Kibra acheze Champions League mahali tumefika. Na nia yetu kabisa ni tunurture talents hapa Kibra na wako associated na Premier Leagues za Kenya. Wakishapata hiyo exposure waanze kucheza Premier League, itakuwa rahisi kuwauza na connections zangu. Itakuwa rahisi nilete ma scouts wakuje waangalie talent yetu hapa. Na tukishawaingiza hapo kwa hizo za Kenya, hizi league za Kenya, hapo itakuwa rahisi kwa sababu watapata hiyo exposure, watapata hiyo experience ya kucheza huko. Na nikiwa hapa bado ndakuwa nao na ndakuwa nawafundisha vile vitu zinafaa zikuwe. Mimi mwenyewe ndakuwa nikitrain nao vile sasa nafanya hivi, nataka ikuwe kila year tunaweka tournament. Sasa nataka tu support ya watu, vijana wajitokeze, kwa sababu kitu kubwa sana hapa ni vijana hawana kazi. Hiyo ndio nataka tuwe hiyo kitu, kwa sababu vijana wakiwa idle inafanya mambo inakuwa mingi, na unapata labda mtu ameingia to drugs, mtu ameingia mambo mingi. Sasa hiyo ndio tunataka kutoa hapa Kibra. Tuweke kiwanja hii Woodley, nimecheza nikiwa mdogo bado iko same same. Tunataka saa hii tuijenge na vijana waweze kujimudu hapa, wacheze na talent zao wazioneshe. Hiyo tu ndio naweza sema kwa saa hii. Tunacheza ball na nafurahi kucheza nao mavijana na wana talent sana. Hiyo ndio kitu naweza kuhakikishia. Sasa ni kunurture tu. Kwa sababu mambo ya education sana tumeitilia maanani, iko sawa. Hiyo education lazima. Sasa tunataka kuongeza pia talents. Tujue vijana wetu watafika wapi.
Maybe your message as you go to the polls on the 7th of November.
Asanteni sana. Yeah.
Maybe your message to the electoral body, IEBC and
Yeah, message yangu ni tunataka tukuwe na amani. Hiyo mambo ya violence hatutaki tena. Tunajua imetuumiza sana for long. Hiyo violence hatutaki kabisa. Tunataka uhaki na tukuwe na amani. Hiyo 7. Hiyo ndio naweza sema.
Swali yangu ni okay, tumekuwa invited kuja kucover this event. Tuliambiwa na launch ya sports manifesto. Lakini tunaona umegonga tu juu ya ball. So sijui sports kwa ni ball.
Hii ni ndio naongelea talents.
Ndo talents, kuna mambo ya mziki, kuna watu wa acrobatics, kuna rugby, kuna darts, hizo game zote zile watu wanaweza cheza hapa Kibra. Tutazilaunch zote kwa jumla, lakini sasa leo nimetolea tu ile my strong point tuanze nayo. Yeah, lakini ni sports in general. Yeah. Kwa sababu tunataka ku nurture talents.
Labda umegundua lini na uko haja ya kuimarisha talanta katika mtaa wa Kibra?
Sorry?
Umegundua lini na uko haja ya kuimarisha?
Nimegundua lini?
Yeah, when do you realize that there's a need for you to come and nurture?
Here in Kibra. No, mi niko na tournament yangu inaitwa Wanyama Royal Charity Cup. Najua wengi wenyu mnajua. Na tuna target under 16 players. Tumeifanya for long. Na tumekuwa tukisaidia vijana wetu wadogo under 16 waende shule. Wazazi tukitoa tunawapatia pesa mzuri ile inaweza jimudu kishule, kwa sababu number 1 tunawapatia 1 million na tuko na ya wanadada na ya vijana, boys. Hiyo tunasaidia ndio waende shule, na hizo pesa tukitoa tunapatia direct kwa families, tunapatia wazazi ndio waende walipie watoto wao shule. Na tumeifanya sasa for long sana, tumesaidia hiyo si kitu hatufanyi. Sasa ndo nimetaka kulaunch ingine sasa yangu binafsi hapa, kwa sababu hiyo ni yangu na ndugu yangu Wanyama Royal Charity Cup. Hiyo ni yangu na ndugu yangu. Sasa nataka Kibra ni launch yangu peke yangu, ndio niweze pia kutoa hapa talents, kwa sababu hiyo ya Wanyama Royal tunaifanya Nairobi mzima. Tunatoa vijana kila slums, matimu kila slums, tunawaleta pamoja, tunaifanyia hapo hii shule. Kuna shule moja inaitwa hapa St Mary's, tunaifanyia St Mary's hapo, ni hapa tu karibu, I think ni Lavington, hapo ndo tunaifanyia. Sasa nataka kutoa ya Kibra, wana Kibra peke yake ndio tuneche talent ya Kibra. Yes.
So two questions from me.
Alafu pia
Yeah, ongezea mwisho.
In terms of infrastructure, you've stated in your manifesto that you're going to upgrade existing grounds such as this.
Yes.
And this is a promise that has been made by a lot of people, including previous governor aspirants and all that.
Yes.
It has been the same, same old story.
Yeah.
What will you assure Kibra residents that this will happen this
Yeah. Mi strong point yangu ni mpira, na mi nimefika nje kwa sababu ya football. That's why niko hapa, nataka ni hakikishe imejengwa. Yes. Hao wengine mi si hao wengine, mi ni McDonald Mariga Wanyama. Yeah. Sasa watu watajaribu na watu wanaikoaje. Siko kaa hao wengine.
And I think to answer that also, most of the, maybe some of us have not benefited from talent, and we've not, very few of us appreciate the importance of talent.
Yes. Yeah.
And we have a living example in McDonald Mariga, who was benefited from talent and who struggled before he got where he got. And therefore, I think he's one of the biggest beneficiaries of talent, and therefore he will be the biggest, he will be one of the strong supporter of to ensure that we support talent. And someone like Jaguar, who was a singer, right now is in parliament. Someone like KJ, who was a comedian. Those were talents that were never supported fully. Maybe Jaguar could be singing right now and could be earning from singing, but because it was not paying as such and there was no serious support from government, he had to leave it to join other profession. Yes.
Mariga, just 3 weeks to the by-election. So far, in terms of your strategy, is it working for you? And in terms of some of the issues that were raised by your campaign team in terms of security, have those been addressed? And so far, how is the ground in Kibra?
Yeah, ground iko poa, but today ilikuwa mambo ya sports. Sitaki kuongelea mambo hii mingi, nataka tu launch sports in Kibra, talents, tunache talents. Yeah.
But we are doing well. Generally, we are doing well.
Yeah, iko sawa. Yeah.
You know where the violence is coming from.
Yeah.
We are not violent group. You can see right now all the players. Yes, all the players, all the players, all the players, all the players that are playing today are from different political parties, but we've been unified today by football.
Mtoto anaweza ongea, relax my friend.
Today we did not select specific people to come and play here. These are not Jubilee supporters per se. These are Kenyans, and these are youth from Kibra, from different political parties, and they have come to support and play McDonald Mariga's Cup. So we are going to do a peaceful campaign. Yes.
Yeah.
Yes.
Labda ningependa tu kujua mbona hii imekuja tu wiki chache kabla ya uchaguzi wako, na labda vijana wamekuwa hapa wakifanyia mazoezi hapa. Je, ni lipi hilo ambalo umeiona huu wakati tu mdogo, wakati tu tunaelekea kwa
Yeah, labda hujanisikia kwa sababu nimekuambia nilikuwa na Wanyama Charity, Wanyama Royal Charity Cup. Na nilikuwa nimeifanyia St Mary's. Sasa nataka kutoa yangu ya wana Kibra. Hivyo ndo nimesema. Yes. Kwa sababu nimecheza hii kwa hii ground miaka mingi na imekuwa the same. So tunataka tupate talents, tupate watu watatuwakilisha mbele, kwa sababu hapa Kenya ni mimi peke yangu nimecheza Champions League final na ndugu yangu amecheza Champions League final lakini hakushinda.
Even August, you are playing here.
But sasa tunataka pia wana Kibra, tunajua Kibra, Kenya tuko na talents. That's why tunataka kunurture talents. Na hiyo tumeanza kitambo, si sasa tumekuwa na Wanyama Royal Charity Cup. Na tumekuwa tukisomesha vijana. Sasa tunataka tuimarishe na tuendelee.
If elected MP, what will you do in the first 100 days in terms of sports development in Kibra?
Yes. Yes.
100 days, your first 100 days in office, if elected.
Kitu ya kwanza nataka ni kwa upande wa sports, kitu ya kwanza saa hii nataka kwanza saa hizi kuna challenges za kulipa hizi registration fee ya KFF. Na tunajua Kibra iko na 27 teams na wako na deni kubwa sana na FKF. Hizo ndio kitu ya kwanza nataka nifanye kuanzia saa hii, na marafiki zangu waheshimiwa watanisaidia tuhakikishe timu zote 27 ziko registered na FKF ndio waweze kucheza hii kwanza hii ligi inaanza. Yes.
Let me just go to Didmus.
Yeah.
You played Team Mariga against Woodley, and unfortunately your team lost. You are number 9. You are the striker. You didn't score today. Why?
No, I didn't score today, but you never saw me take it an issue with the match officials. We lost fairly and squarely. That's why we want to urge our competitors that when you lose in a fair game, you concede defeat. The way we are doing today, we have lost this game, but we are using this game to unite our people. The people who played in these tournaments are coming from different political parties, and that you can only be united by sports. Sportsmen don't fight. So that's why I'm happy to be here. I didn't score, but I can assure you, because I still have one match to go, we have rectified where we went wrong. We have a different game plan altogether, and I can assure you we are going to win the next game that we're going to play.
Mariga, any shots on target today for you?
No. Leo hapana.
KFF.
Today ni kuenjoy. From next year ndio tunaona sasa timu yenyewe. Yes.
Thank you very much.
Okay, guys, we can take some shots here.
Asante. Thank you.
Mariga is going to dribble the ball here. We can take some shots.